نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بارك حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia ziada ya sala na salam mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tupo katika majlisi ya pili, kikao cha pili katika darasa ya kwanza ya Ujue Ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Katika majlisi ya kwanza tulielezea zaidi misingi muhimu kuijua kwa kila anayetaka kuzungumza Ushia na Mashia. Tukataja ile misingi 7 ambayo inatoa mwanga kwamba wewe unapotaka kuzungumza Ushia au unapotaka kuwazungumza Mashia, basi kuna vitu unatakiwa uvifahamu. Tumehitaja hii misingi katika ukurasa wa 3 wa risala yetu hii, na katika ukurasa wa 4, vile vile kwenye ukurasa wa 5 mpaka ukurasa wa 6. Sasa kuna faida ambayo nimeona niseme leo katika ukurasa wa 4 kwenye msingi wa 3, tuliposema kwamba kila mmoja kati ya Shia na Ahlu Sunna haukubali mfumo wa mwenzake. Ndio sisi Ahlu Sunna hatukubali mfumo wa Mashia, na wao Mashia pia hawakubali nini mfumo wetu. Sababu ni nini? Tunatofautiana kwenye misingi. Sawa, wao wana misingi yao na sisi tuna misingi yetu. Misingi yao sisi hatuikubali, Na wao misingi yetu wao hawaikubali. Kwa hiyo usije ukahurika wewe kwamba kuna umoja baina ya Shia na Ahlus Sunna. Hakuna kitu kama hicho. Sasa sisi tunachukua dini yetu kutoka kwa Allah, kisha Mtume, kisha masahaba wote kwa ujumla. Hatubagui sisi kwamba sahaba fulani tunamkubali, sahaba fulani hatumkubali. Kila ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam sisi tunamheshimu na tunapokea mapokezi yake. Wenyewe Mashia wanachukua dini kutoka kwa Allah, kisha kwa Mtume, kisha kwa maimamu 12. Andiko lolote litakalopokelewa kutoka kwa mtu yoyote ambaye si katika wale maimamu 12, Shia hakubali. Yani haamini kama hawa ni mafundisho sahihi. Sasa sisi anwani yetu ya darasa tunasema kwamba tujue Shia kupitia nini? Vitabu. Kwa tutajitahidi kila jambo ambalo tutakalolisema hapa kuhusu Mashia lazima tupate maneno yao. Sasa kuna kauli ya mwanachuoni wa Kishia wa zama za sasa katika ukurasa wa 4 chini hapo amesema mwanachuoni mkubwa wa Kishia wa zama za sasa ambaye anaitwa Muhammad Hussein Al-Kashiful Ghita. Katika hii risala yetu tunaandika majina kwa maandishi ya Kiswahili na kwa maandishi ya Kiarabu ili kuleta ule uhalisia wa jina la mtu, kwa sababu kuna baadhi ya herufi kwenye Kiarabu hazipo katika Kiswahili. Kwa hiyo Muhammad Hussein Al-Kashiful Ghita katika wanachuoni wa sasa, shafariki huyu bwana, ana kitabu katika kitabu chake kinachoitwa Aslu Shia wa Usuluha. Kitabu hiki kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili. Kitabu Aslu Shia Usuluha wamekitafsiri katika lugha ya Kiswahili. Katika ukurasa wa 164 alipokuwa akielezea dalili za kisheria na tofauti baina ya Shia na Ahlus Sunna katika matumizi ya dalili hizo, alikuwa akielezea zile dalili za kisheria, alafu namna ya Sunni Ahlus Sunna anapotumia zile dalili na namna Shia anapotumia hizo dalili. Huyu mwanachuoni akasema hivi katika ukurasa wa 5, nitasoma maneno yake kwa lugha ya Kiarabu na kuyafanyia tarjama katika lugha ya Kiswahili. Anasema hivi: innahum, hakika wao Mashia, innahum, hakika wao Mashia, la ya'tabiruna min as-sunna, hawazingatii sunna. Huyu ni mshia huyu. Huyu anayezungumza hapa ni nani? Ni mshia, wanawachuoni mkubwa wa kishia wa zama za sasa, kwenye kitabu kinachoitwa Aslu Shi'ati wa Usuluha, ukurasa wa 160 ngapi? 64. Alipokuwa akielezea tofauti baina ya Shia na Ahlus Sunna kwenye kufanyia kazi dalili, tofauti yao ni nini? Akasema innahum, hakika hao mashia, la ya'tabiruna min as-sunna, hawazizingatii sunna. A'ni, na kusudia al-ahadith an-nabawiyyah, hadithi za mtume, wao hawazizingatii. Illa ma sahha lahum, isipokuwa zile hadithi au sunna ambazo zimesihi kwao. Illa, isipokuwa ma sahha lahum, zile hadithi au sunna ambazo zimesihi kwao, min turuqi ahli albayti, kutoka kwenye njia au sanadi ya ahli albayt. Kwa umepata ushahidi sasa yale maneno tuliyozungumza. Wao sunna, hadithi ya Mtume wanaoizingatia ni ile iliyopita katika njia za nani? Za Ahlul Bayt. Hao Ahlul Bayt wenyewe akawafafanua, yani ma rawahu Sadiq, nakusudia hadithi au sunna ambayo ma rawahu Sadiq, ameipokea as-Sadiq. As-Sadiq ni imamu wa sita katika wale maimamu wao 12, yani anaitwa Jaafar as-Sadiq. Ma rawahu as-Sadiq ni ile ambayo ameipokea as-Sadiq an abihi al-Baqir, kutoka kwa baba yake al-Baqir, an abihi Zain al-Abidin, kutoka kwa baba yake Zain al-Abidin, an al-Husaini, kutoka kwa Husaini as-Sibti, mjukuu wa Mtume, an abihi, kutoka kwa baba yake Ali amiri al-mu'minina, kiongozi wa waumini, an rasulillahi salamullahi alayhim jamia, kutoka kwa Mtume sawa, Allah awape amani wote. Hiyo ndio sanadi ambayo ikipokelewa hadithi kutoka kwa hawa watu wenyewe ndio wanaikubali. Imetoka kwa Jaafar as-Sadiq, kapokea Muhammad Baqir, Ali Zain al-Abidin, Hussein, Ali, Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakumtaja Hasan hapa, imamu wao Hasan hakumtaja. Kwa hiyo Shia hadithi atakayoifanyia kazi ni ile ambayo ilipokelewa na hawa watu. Kisha akasema hivi, au maneno nimeyakueleza kwa wino, amma ma yarwihi, amma hadithi au sunna ambazo yarwihi anazipokea au amezipokea, mithlu Abi Huraira, mfano wa mtu kama vile Abu Huraira, wa Samura ibn Jundub, na Samura ibn Jundub, wa Marwan ibn al-Hakam, na Marwan ibn al-Hakam, wa Imran ibn Hittan al-Khariji, na Imran ibn Hittan al-Khariji, wa Amr ibn al-As, na Amr ibn As, wa nadhairihim, na mfano wao. Mfano wao kama nani sasa? Masahaba, ndio Abu Huraira, Anas bin Malik, Abdullah bin Umar, Aisha, Hafsa. Hizi hadithi zinazopokelewa na mfano watu kama hawa, falaysa inda al-imamiyyati min al-i'tibari, basi hazina mazingatio yoyote mbele ya Shia Imamia, min al-i'tibari miqdaru ba'uda, mfano wa mazingatio ya kiasi cha mbu. Falaysa min al-i'tibari, falaysa inda al-imamiyyati min al-i'tibari, basi hazina mazingatio yoyote mbele ya Shia Imamia, miqdaru ba'uda, mfano wa mazingatio ya kiasi cha mbu. Niliashiria hii kauli jana, nikaona leo tuje kuisome sasa. Kwa hiyo Shia ukimtajia hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya Amr ibn al-As, hadithi ya Anas bin Malik, basi ni afadhali umtajie mbu wa malaria, ana thamani kwake yeye kuliko hadithi ya nani? Ya Abu Huraira. Ambaye sisi Abu Huraira kwa sisi ni sahaba mwenye kuheshimiwa, na masahaba wote sisi tunawaheshimu na tunawatukuza, kwa sababu wao ndio waliopokea dini kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mtu kama huyu, haya ni maneno ambayo yapo kitabu hiki kinasema kwamba kimeandikwa kwa lugha ya Kiarabu na kimetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili na kipo madukani kinauzwa. Utasema kwamba hawa tuko nao pamoja, hawa tuko nao pamoja.
Kwa hiyo ilikuwa ni ziada tu ya faida katika ile misingi ambayo tuliisoma jana.